Jambo jambo population yote ya hapa kwetu Uvira. Kwa majina bananiita Dunia Amisi. Mimi ni kiongozi wa vuguvugu la kiraia ambao wanaita Machozi ya Raia, ambayo inapatikana mu est ya Republiki ya Demokrasia ya Kongo. Nalamuka nakuta kibarua ambacho kinazunguruka kwenye mtandao ya kusema kama watoto wanapashwa rudia siku ya pili kwa masomo ili waanze tena masomo. Tunaféliciter kwanza wakubwa ambao wanasimamia masomo kwa ile jitihada ambao walifanya kwa kuonesha population ya Uvira kama masomo kwao wangali wanaikamata kama priorité ya kwanza, masomo kwao wangali wanaikamata kama njo msingi, na ni kweli masomo ni msingi wa maisha. Bila masomo watoto wetu wamoja watakuwa wezi, wengine watakuwa maibobo, wengine watakosa mwelekeo na wengine watakosa makazi. Lakini sasa population ya Uvira nakuya barévéler kitu fulani ambacho hatukuwa tunajua. Ya kwanza, acha nibambie kama hii masomo enye wakuu viongozi wanaitisha watoto waende tu coûte que coûte mardi ku masomo, ya kwanza ile ni piège. Ile ni piège. Pourquoi ni piège? Imaginez-vous population, tunazoea de Bunagana mpaka Uvira, tuko tunazoea wa M23 ikamata mwingine, banaitisha batu mu stade, banaitisha batu mu stade, banafanya meeting, banaambia population: huyu njo maire wenu, huyu njo fulani, kesho makazi zote zinaanza na kesho batoto baende ku masomo. Mais hivi tuna remarquer kitu kimoya, M23 haikuitisha meeting mu stade yoyote ile, haikubaitisha. Ya pili, tuna remarquer kama saa hii Muvira sécurité yakuwa mzuri, tusidanganyane, sécurité yakuwa mzuri. Pourquoi? Tungali tunaona magrenade, mabombe zingali nda zinakuwa ramassées mafasi fulani fulani. Ile ni ya pili. Ya tatu, tuko tunasikia malgré vita iko napigania Muvira, mais population iko nasikia mabombe mambali, mabombe mambali. Tuko tunajiuliza ni kwa bwema gani bache kwanza kufanya meeting enye bazoea kufanya juu waturuhusu tuanze enda sasa kwa masomo. Wapita wanaandika tu, bakwe pressés baandike kama tunatakiwa turudie kwa masomo mbio mbio na tuanze somo ile. Selon sie vuguvugu Machozi ya Raia, tunakia jikuta kuko bitu vya mingi venye bitatuma masomo isianze hiyo siku ya pili mu ville ya Uvira. Kitu ya kwanza itatuma masomo isianze siku ya pili mu ville ya Uvira, ya kwanza ni par rapport na situation sécuritaire aya permettre masomo ianze. Pourquoi? Parce que bakubwa benye banatuitisha ku masomo au pe kwanza bayatuitisha ku meeting, kisha sisi tutaenda ku masomo, inaonekana kama sécurité mwingine yakuwa mzuri. Ya pili ni par rapport na gisi Uvira wakimbizi walitoka ba mingi. Tulikuwa tunazoea Goma na Bukavu, wakati banakamata mwingine vile balimu ba mingi, banafunzi ba mingi balitokaka, bamwa balikimbiliaka Rwanda. Mais senye activités zilianza, balikuwa Rwanda balirudia. Mais Uvira iko njoka. Uvira batu yote balikimbilia Burundi banafungiwa na frontière ya Burundi. Banafunzi bebeko Burundi benye balikimbia Burundi banafungiwa. Be balenda kumarasi hakuna kisi barudie. Be balikimbia ngambo za Fizi hakuna kisi barudie. Ile natuma hata masomo ianze kutakuwa effectif ya kidogo sana yenye itakuwa ya kidogo parce que au moins 80% ya banafunzi balikimbia mu ville ya Uvira na balimu. Donc ukisema turudie ku masomo mardi, donc ni kusema tu kama ni batoto bakuwa banaenda na basikuwa banaenda fanya kitu. Ya mwisho, saa hii makazi zote zenye zilikuwa zinatumika Muvira za mingi hazianza, tusidanganyane, eh? Makazi za mingi za maalimentation za kabambi, zingine makazi à part transport na soko, hakuna ingine kazi yenye mtu anaweza jipia kukifua aseme Uvira kazi zilishaanza.
C'est pourquoi tunaambia batu bangoye kwanza sécurité ikuwe mzuri. Atusemi sécurité tu aseme mpaka serikali ikamate Uvira, parce que Goma biko banasoma na serikali haiko, Bukavu biko banasoma na serikali haiko. Tunachoma njo sécurité ikuwe mzuri kwanza muuvira, njo batoto yetu baende soma. Pourquoi tunakia remarquer batoto yetu batakuwa sa vile parapluie. Unajua kama sai Uvira ni zone opérationnelle na batoto bakianza soma itakuwa ina permettre baruga barebelles bebe komuna kwa najiprotéger, aseme beko napiga mabombe pembeni pembeni ya Uvira na batoto beko banasomela, itakuwa ni parapluie. C'est pourquoi mama yangu, baba yangu, na kushauria sana baba, acha kwanza mtoto kunyumba, na iyi video yangu uisambaze kwa kila mzazi mwenyeko Uvira par rapport na situation yenye iko Uvira sai. Ni Dunia Amisi, coordonnateur wa Mouvement Citoyen Machozi ya Raia. Na wajulisha tu kama mardi hakuna masomo, bazazi muweke batoto.